Na mwana michezo popote ulipo, karibu kwenye Soka in Swahili channel nambari 1 ambayo inakuvutia na kukujuza habari mbalimbali za kimichezo. Tafadhali, kama hii ndio mara ya kwanza kabisa kutufuatilia, usiache kusubscribe YouTube channel hii ili usipitwe na taarifa zetu zote za kimichezo ambazo zinakuwa ni za ukweli na uhakika. Na moja taarifa kubwa ya kimichezo kwa sasa ni kuhusiana na taarifa ambayo imekuwa ikizagazaga katika mitandao mbalimbali, hususan katika vyanzo mbalimbali vya habari za kimichezo vikimhusisha mchezaji kutokea katika kikosi cha Singida Big Stars. Namzungumzia Bruno Fernandes, ambaye mchezaji huyo anatajwa amejiunga katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa watu wengi wanatamani kujua, je, taarifa hiyo ambayo imekuwa ikizagazaga katika mitandao mbalimbali ya kijamii ina kweli ama haina ukweli? Basi hapa kupitia Soka in Swahili nimeona nikuvutie uchambuzi kuhusiana na swala hili ambalo linamhusisha Bruno Fernandes, anatajwa tayari ameshajiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nikukumbushe tena, hii ni Soka in Swahili, tafadhali subscribe YouTube channel hii ili usipitwe na taarifa zetu zote za kimichezo ambazo zinakuwa ni za ukweli na uhakika. Sasa ishu hii ya Bruno Fernandes kujiunga katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, mpaka sasa klabu yenyewe ya wekundu wa Msimbazi Simba hawajaithibitisha taarifa hii kama ni ya ukweli ama ni ya uongo ya kwamba Bruno Fernandes amejiunga katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kupitia katika vyanzo vya Simba Sport Club, hususan katika app ya Simba app pamoja na page za Instagram, Facebook, hata katika YouTube channel, bado hawajazungumzia swala hili la Bruno Fernandes ya kwamba amejiunga katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wewe unajua ya kwamba taarifa hiyo ambayo inasema kwamba Bruno Fernandes amejiunga katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, taarifa hiyo ni ya uongo na ukiiona popote fanya kuipotezea tu, maana haina ukweli wowote eti ya kwamba Bruno Fernandes amejiunga katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Japo kuna tetesi ambazo zimekuwa zikimhusisha kiungo huyo anakipiga katika kikosi cha Singida Big Stars Bruno Fernandes kuhitajika katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mpaka sasa kikosi cha Simba Sport Club hawajathibitisha kwamba tayari wameshainasa saini ya mchezaji huyo kutoka katika kikosi cha Singida Big Stars Bruno Fernandes. Umeona? So hivyo ndivyo ilivyo, bado Simba Sport Club hawajathibitisha ishu hii ya Bruno Fernandes kusainiwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Basi ni kuombe endelea kufuatilia Soka in Swahili ili usipitwe na taarifa zetu zote za kimichezo ambazo zinakuwa ni za ukweli na uhakika. Nikuombe tu ubonyeze neno subscribe ili usipitwe na taarifa zetu zote za kimichezo zenye ukweli na uhakika. Nikwambie thank you and bye bye, endelea kufuatilia Soka in Swahili.